Mahakama imekubalia wanajeshi kuendelea kuwasaidia polisi kurejesha usalama nchini. Wanajeshi hao wanaweka mikakati yao katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi. Huku haya yakijiri, mahakama pia inawataka polisi kutotumia magari ya kunyunyizia maji na vitoa machozi na risasi kuwakabili waandamanaji. Mwandishi wetu Seth Olale yuko katika uwanja wa Nyayo na sasa tunaungana naye mubashara aweze kutupasha hali ikoje katika sehemu hiyo.
Na asante na Babu. Idara ya jeshi ama kikosi maalum cha jeshi nchini kingali kimekita kambi hapa katika uwanja wa Nyayo. Kumbuka kwamba hapa ndipo makao yao kwa muda tu, lakini vitengo mbalimbali vimekuwa vile vile vikielekea katikati mwa jiji mwa Nairobi na vile vile katika majengo muhimu ya nchi kama vile majengo ya serikali na majengo ya umma ili kuhakikisha tu kwamba usalama unaimarishwa. Na kama ulivyosema Babu, ni kwamba vikosi hivi vitasalia tu kulinda usalama katika katikati mwa jiji mwa Nairobi na vile vile katika maeneo tofauti nchini kufuatia agiza hilo la mahakama. Basi hapo awali tuliweza kutazama vitengo vingine tu vya jeshi vikiweza kutoka hapa vikitumia malori na kuweza tu kufika ama kuelekea katika maeneo niliyotaja, maeneo kama majengo ya bunge, maeneo kama mahakama ya juu, ili tu kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Na ni vitengo ambavyo vimeweza tu kutangamana na kwa urahisi na raia ambao vile vile wameweza kuwashangilia na kuwapongeza na kusema kwamba hawana shida na kikosi cha jeshi. Lakini kulingana na wajibu wa wanajeshi hawa ni kwamba wataendeleza tu wajibu wao, na hii hapa katika uwanja wa Nyayo ama ukumbi wa Nyayo, hapa ndipo makao yao makuu kwa muda tu. Kumbuka kwamba mara ya kwanza kwa kikosi cha jeshi kuweza kutangamana na raia ilikuwa hiyo jana, kufuatia ile barua rasmi iliyochapishwa na waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale na kusema kwamba kuishinikiza tu bunge kupitisha hoja ili kuwezesha kikosi cha jeshi kuweza kuimarisha ama kuboresha usalama nchini. Na wangali wamesalia hapa wanajeshi wa Kenya. Na kumbuka kwamba hiyo jana vile vile mahakama kupitia Jaji Lawrence Mugambi iliweza tu kudhibitisha na kusema kwamba kutoa amri akisema kwamba wanajeshi watasalia kuboresha amani na kuimarisha usalama. Kuna watafanya tu hivyo kulingana na wajibu wao kwa jumla. Lakini vile vile amri ilitolewa kwa waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale kuhakikisha kwamba anatoa mikakati maalum ambayo itaweza kuonesha iwapo kikosi hiki kitasalia kwa siku ngapi, na kwamba wanajeshi hawa watakuwa wanapiga doria katika maeneo yapi na kwa muda gani. Kwa hivyo Waziri Aden Duale amepewa siku mbili kuweza kutimiza hayo amri kutoka kwa mahakama. Lakini kwa hivi sasa wanajeshi wa Kenya wanaendelea tu kukita kambi hapa katika ukumbi ama uwanja wa Nyayo ukiwa ni makao yao kwa muda. Vikosi mbalimbali kama tulivyoona hapo awali vimeweza tu kuondoka na kuenda kutekeleza wajibu wao katika maeneo tofauti. Rais William Ruto vile vile, kama unavyokumbuka, alisema kwamba ni sharti usalama uimarishwe katika maeneo muhimu na vile vile wakazi ama Wakenya kwa jumla maisha yao lazima yalindwe vile vile. Basi Babu, tuko hapa bado na wanajeshi hawa ambao wamekuwa wakitekeleza wajibu wao vyema na kuhakikisha kwamba tu wako katika mstari wa mbele wa kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa na kuhakikisha kwamba vile vile hali inarejea kuwa tulivu na kwamba Wakenya wanaendeleza tu maisha yao ya kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Malori ambayo unaona hapa ni malori tu ama magari ambayo kwa kawaida Huwa yanatumika tu kuwasafirisha wanajeshi hawa ama vikosi mbalimbali vya jeshi katika maeneo hitajika, maeneo ya vita vile vile na maeneo ya kutekeleza wajibu wao kwa raia kama vile zile corporate social responsibility, yani kuwajibikia jamii vile vile. Lakini kuna magari kama hii hapa ya APC, yani armored carrier kama hii hapa huwa unatumika mara mingi tu kwa vita, lakini kumbuka kwamba wanajeshi hawa hawajiandai kwa vita dhidi ya waandamanaji, bali tu ni kuhakikisha tu kwamba utaratibu unaendelea kuimarishwa, hasa baada ya maandamano ambayo yalishuhudiwa hii wiki. Basi tu ni katika kambi ama makao ya jeshi, lakini ya muda tu, kwa sababu kumbuka kwamba vitengo hivi vya jeshi vimetoka katika vitengo mbalimbali ama barracks mbalimbali, na hapa ndipo wanajumuika ili kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarishwa. Basi tuko tu hapa na kama unavyoona ni kwamba magari yao na vile vile hao wenyewe wamesalia tu hapa na wanangoja tu ile amri kutoka kwa wale wakuu wao ili waweze kutekeleza wajibu wao. Babu.
Asante sana Seth Olale kutoka uwanja wa Nyayo ambapo wanajeshi wamekita kambi.